Mambo vipi? Hii ni Tanzania One tunayeamini, na mfungo wa Ramadhani ndio ambao unaendelea.
Yeah, Tanzania One, Tanzania One, Tanzania One.
Oho, watavu watavu Amini.
Shoboy me, shoboy me. Yeah.
Amini unafunga lakini.
Ah, alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu nafunga.
Umebadili nini katika mfungo huu wa Ramadhani?
Ah, kila kitu.
Kama
Vingi tu. Vingi tu.
mnatuigizia sana sana wasanii, mnatuigizia sana kwenye mfungo wa Ramadhani.
Ah, mimi nafunga bila swala hiyo sio funga. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nafunga na nafanya ibada pia kwa kumuomba Mwenyezi Mungu anisamehe yale ambayo niliyafanya na ambayo nitakuja kuyafanya tena, kwa sababu Mwenyezi Mungu ukimuomba Bwana anakusikia na anatekeleza.
Yeah.
Kwa ni wewe tu mwenyewe. Yeah.
Okay. Na Amini, hivi karibuni kulikuwa kuna sakata la Wema Sepetu na Whozu, hao wote ni wadogo zako. Wewe unalizungumziaje unaposikia mwanaume amempiga mtoto wa kike?
Hivi Wema dadangu yule mimi, Wema mkubwa kwangu, Wema mkubwa kwangu.
Dadako sasa.
Unajua vitu kama hivyo vinatokea kutokana na tatizo lililokuwepo. Umeelewa? Source ni nini na kwa nini imetokea? Kwa unajikuta mtu unafanya tukio ambalo haukutarajia kufanyaje kulifanya. Ukishalifanya ile tukio afu unakuja unajutia. Ni kama kuna ibilisi pale amesimamia. Kwa hiyo mimi nakiona sio jambo zuri. Na la pili, ikishatokea hali kama hiyo inabidi kumlani kwanza shetani ili kisitokee kile ambacho shetani anataka kifanyaje kitokee. Kwa hiyo kama kuna ugomvi kati ya my dada Wema na Whozu, Whozu ni mdogo wangu, unanielewa, sijui mdogo wangu kiumri, mdogo wangu kwenye kazi pia. Kwa hiyo na Whozu nampenda na respect sana. Sijawahi kukutana naye mara nyingi, lakini nishakutana naye mara mbili mara tatu, lazima anisalimie, bro vipi, umeelewa sijui. Kwa hiyo ni mtu mmoja smart sana. Kwa hiyo mimi nawaombea tu dua kwa Mwenyezi Mungu, kama wamepishana kauli basi waelewane, wasikilizane, maisha mengine yaende. Sababu utabadilisha wanawake mpaka lini, utabadilisha wanaume mpaka lini, na nyama ni ile ile. Kwa hiyo wasameane tu. Yeah.
Na watu wengine wanazungumza kuhusiana na mahusiano yao, it means kwamba Wema ni mkubwa kuliko Whozu. Wewe unazungumziaje?
Mahusiano hana mambo ukubwa wala udogo. Yaani swala mtu kakupenda, mmependana, shega. Umeona? Lakini swala kusema si huyu mkubwa si huyu mdogo, hapana bwana. Kikubwa ni maelewano na kuangalia bwana huyu ananishauri nini katika kazi yangu, ananishauri nini katika maisha. Ya, ananifaa vipi? Ya, iko hivyo.
Okay. Kizazi kipya kwenye muziki, tunaona kina Jay Melody, kina Dayo na wengine wengine wanazidi kufanya vizuri. Unadhani ni nani anafuata nyayo zako? Ukimwangalia unamwona huyu kwenye Melody yuko vizuri.
Ukizungumzia kuhusu melody, sisi mwalimu wetu alitufundisha kitu kimoja, Mangustino na Kardinali Gento Supu ya Mamba ambayo iko Kongo. Aliwaambia bora nyimbo yako ifanane key lakini sio melody. Kwa hiyo nikipiga tathmini mtu ambaye anafanya vizuri katika melody, je, Melody anafanya vizuri katika melody kama jina lake yuko vizuri, na melody zake ndo zinashawishi watu kuzipenda nyimbo zake, watu kuzishika nyimbo zake na nyimbo zake kufanya vizuri.
Okay.
Melody ndio inauza siku zote katika muziki yao.
Okay. Kama sisi ambao hatufahamu muziki, umezungumzia masuala ya key na masuala ya melody. Utofauti wa hivi vitu viwili kwa ambao tunasikiliza, tunaona muziki uko vipi, tujue hii melody imetofautiana, hii key iko sawa hii.
Key, kuna key, kuna C, kuna D, kuna E, kuna F, kuna sharp, kuna sharp major, F major, umeelewa sijui C major, umeona hizo ni key tofauti. Yani hizo zungumzia ufunguo ambao kama chombo kinavyopigwa unajua kwamba hii amepiga katika key gani. Hiyo ni key gani? C. Kwa mimi niimbe vipi? Umeelewa? Kwa hiyo maana kama nyimbo zote unazoziimba zipo katika C, kwa hiyo maana hapo kuna usemitone wa nini? Wa melody.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo melody ni ule mlindimo wa sauti ambao wewe unaupangilia la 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 la. Hiyo ndio melody. Yeah.
Asante sana.
Asante pia.